Waziri Mstaafu Edward Lowassa anatarajiwa kuchukua fomu ya kuwania urais tarehe 10 siku ya Jumatatu kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akiungwa mkono na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama cha NCCR-Mageuzi, naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu amelitaka jeshi la polisi kuanza kuzishughulikia sababu za kiintelijensia mapema.
Kama kuna za kiintelijensia, kwa sababu hatutoweza kuwazuia watu wenye mapenzi mema ya kumsindikiza Mheshimiwa Lowassa kwenye makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu hiyo. Kwa mambo yote tunaamini yatakwenda vizuri, na ni imani yetu kabisa kwamba sasa safari hii inaendelea ya mabadiliko nje ya Chama cha Mapinduzi.
Akifafanua kuhusu namna uchukuaji fomu huo utakavyokuwa, Salum Mwalimu anasema
Mheshimiwa Edward Lowassa atasindikizwa na viongozi mbalimbali wakuu wa vyama vya Ukawa na viongozi mbalimbali waandamizi wa vyama hivi vya Ukawa, na katika kuonesha ile spiriti yetu ya Ukawa kwamba mgombea huyu pamoja na kwamba ni mwanachadema na ametokana na Chadema, lakini anawakilisha mawazo mapana na dhana pana ya Ukawa, kwa hata mchakato wenyewe wa uchukuaji wa fomu ambao tunaanza leo katika hatua ya kutangaza. Ndio maana tumekubaliana kwamba press conference hiyo ifanyike NCCR-Mageuzi, na hata hiyo siku ya Jumatatu zoezi la uchukuaji wa fomu litaanzia makao makuu ya CUF Buguruni hapa jijini Dar es Salaam. Tutakwenda tume, na tukitoka tume tutamaliza safari yetu makao makuu ya Chadema mtaa wa Ufipa Kinondoni hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Kelvin Kagambo, Mwananchi Digital.